Hello, hello my beautiful people. Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas. Na hii sehemu ambayo huwa tunaweka maswali yote sana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo kisha una subscribe kama haya ni mambo ambayo unahitaji kujifunza kwa kina zaidi. Guys, kama unavyoona tayari nimeshachoka, nimemaliza kufanya mazoezi ya siku ya leo kwa ajili yenu. Video ya siku ya leo ni full package. Sio video fupi fupi kama tulivyozoea. Kwa hiyo kama unahitaji zaidi video ndefu kama hizi, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua ni video zipi mnazihitaji na nitatengeneza video za aina hizo nyingi zaidi kwa ajili yenu. Video ya siku ya leo ina mazoezi yote unayoyahitaji kwa ajili ya kushape mwili wako wa juu. Tumbo, tumbo la kati, la pembeni, nyama zembe za mgongoni, mikono, kifua, kila kitu kwenye video ya siku ya leo. Na ukiwa na swali naomba uliza swali lako sehemu ya comment, na mazoezi haya tunafanya kila siku asubuhi na jioni kwa matokeo mazuri zaidi. Okay, tuanze mazoezi yetu ya siku ya leo.
Anza zoezi. Zoezi la kwanza ni kwa ajili ya kuandaa viungo mwili mzima kwa ajili ya kufanya mazoezi yote ya siku ya leo vizuri bila kukaza kwa misuli. Anza kwa kusimama wima, miguu yako ikiwa imeachana nafasi usawa mabega yako, kisha utanyanyua mguu mmoja baada ya mwingine taratibu na kuongeza spidi kadri unavyoendelea, na wakati huo huo ukirudisha mikono yako nyuma. Unapokuwa unarudisha mikono yako nyuma, unaweza kuhisi maumivu kidogo mgongoni. Endelea mpaka utakaposikia mlio wa bipu. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Ukiendelea vivyo hivyo kwa kunyanyua miguu yako, kwa sasa utazungusha mikono yako kuelekea mbele. Unapozungusha mikono yako, hakikisha mkono wako umenyooka na utahisi maumivu mikononi. Endelea mpaka utakaposikia mlio wa bipu. Nikwambie tu kitu kimoja, mazoezi ya siku ya leo yamepangiliwa kuanzia zoezi rahisi kuelekea mazoezi magumu. Kwa hiyo jitahidi usije ukaishia njiani ili ufaidike na matokeo kutokana na mazoezi haya ya siku ya leo. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi kwa kusimama, miguu yako ikiwa imeachana nafasi kupita zaidi usawa mabega yako. Hili ni zoezi ambalo litakusaidia kunyoosha mgongo wako na kiuno. Litakuandalia misuli yako kwa ajili ya mazoezi yanayofuatia, usipate maumivu ya msuli. Fanya hivi mpaka utakaposikia mlio wa bipu. Epuka kuzungusha kichwa kwa kasi, angalia mbele ili kuepuka kupata kizunguzungu. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Ukiwa unafanya zoezi la kutembea hapo hapo ulipo, utazungusha mikono yako kugeukia upande wa pili tofauti na ulivyokuwa ukizungusha hapo awali. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya kuondoa nyama za mikononi na kukaza mikono yako kuishepu iwe vizuri. Hakikisha unanyanyua miguu yako haraka haraka kadiri unavyoweza. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia.
Kwa kusimama wima, miguu yako ikiwa imeachana nafasi usawa mabega yako, kisha piga hatua moja nyuma kwa kugusa tu vidole vyako na kurudisha mguu wako katika nafasi ya awali, wakati huo ukiendelea kupeleka mikono mbele na nyuma. Unapofanya zoezi hili unaweza kuongeza spidi zaidi kufanya mapigo yako ya moyo yaende kwa kasi, na pia hakikisha muda wote unafanya mazoezi hayo umekaza tumbo lako. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Zoezi linalofuatia tutarusha ngumi hewa, na unaporusha ngumi tumia nguvu zako zote, yani kadri unavyoweza. Na unapokuwa unarusha ngumi una twist tumbo lako. Utasikia maumivu mgongoni na tumbo lako la pembeni. Unapofanya zoezi hili unaweza kufanya haraka haraka zaidi kadri unavyoweza ili kuongeza ufanisi wa zoezi. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kusimama wima, kisha piga hatua moja na kunyanyua mikono kwa wakati mmoja. Mikono yako igusane kwa juu na hatua unapiga pembeni, unagusa kwa vidole vyako kisha unarudisha mguu wako katika nafasi ya awali. Utafanya hivi kwa kupokezana miguu. Fanya haraka haraka kadiri unavyoweza. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Tutakimbia mchaka mchaka bila kwenda sehemu, ukiwa hapo hapo, lakini wakati unakimbia au unanyanyua miguu yako na mkono wako unapiga panchi hewa kuelekea mbele. Fanya hivi haraka haraka kadri unavyoweza ili kuongeza ufanisi wa zoezi. Yes, usichoke. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya mwili mzima. Ni sehemu ya kuunguza mafuta. Kwa hiyo fanya vizuri kadri unavyoweza. Nice. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kusimama wima, miguu yako ikiwa kwa pamoja, kisha ruka kwa haraka na mikono yako ikutanishe juu ya kichwa chako, na baada ya kuruka kwa mara mbili utagusa enka za miguu yako. Fanya hivi haraka haraka kadri unavyoweza. Nikukumbushe tu, unapokuwa unafanya mazoezi haya yote hakikisha umekaza tumbo lako, usilegeze mwili. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia.
Hili ni sawa na zoezi lililopita, isipokuwa kwa sasa tutaruka jumping jacks mbili na kushika anchor mara moja na kurudia tena jumping jacks. Fanya kwa haraka haraka kadri unavyoweza. Haya bado ni mazoezi ambayo yanahusisha mwili mzima. Mazoezi yanayofuatia yanazidi kuongezeka ugumu. Kwa hiyo usikate tamaa, usiishie njiani mpaka mwisho pamoja na mimi. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kusimama wima, miguu yako ikiwa imeachana nafasi usawa mabega yako, mikono yako iweke nyuma ya kichwa chako, kisha nyanyua mguu wako juu kufuata vidole vya mkono tofauti, na baada ya hapo rudisha mguu wake katika nafasi yake ya awali, kisha unyanyue tena juu kugusanisha na kiwiko. Jitahidi unapofanya zoezi hili mguu wako ndio huo unafuata mikono na sio mikono kufuata zaidi mguu.
At 29 and I find myself wondering what did happen to
Nice. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia.
last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya tumbo lako la pembeni na tumbo lako la chini, na ukilifanya kwa sahihi utahisi maumivu maeneo hayo.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza kwa kusimama wima, miguu yako ikiwa imeachana nafasi, mikono yako ikiwa umeikunja na kushika nyuma ya kichwa chako. Kisha utanyanyua mguu mmoja baada ya mwingine kugusanisha goti lako na kiwiko kwa kupokezana upande mmoja na mwingine. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya kupunguza size ya kiuno chako.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach.
Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia.
I always should have stayed, yeah. Is this really happening? I can't.
Zoezi linalofuatia utaruka mara tatu, kisha kunyanyua mguu wako na kushika vidole kwa mkono tofauti. Kwa kufanya zoezi hili utafanikiwa kuondoa tumbo lako na kupunguza mafuta. Kwa kunyanyua mguu wako utasaidia kukaza nyama zilizopo chini na katikati ya tumbo lako, na kwa kurukaruka utasaidia kuunguza mafuta yaliyopo juu ya tumbo lako. Kwa hiyo fanya zoezi hili kikamilifu ili upate matokeo mazuri zaidi.
It's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed. When we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Now start that fire. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Now start that fire.